Sasa kutokana na hilo nataka nikupe ushauri wa Profesa Janabi.
Tena.
Janabi on the beat.
Okay, karibu Dr. Janabi.
Tunamuita Janabi on the beat.
Janabi.
On the beat.
On the beat. Mbona on the beat?
Janabi on the beat karudi tena, ametoa ushauri.
Ehe.
Ametoa ushauri mzito kabisa kwa wale ambao wao wakiona vitu vitamtam kama wewe unavitaka haraka.
Ndiyo.
Wale ambao wapenda soda na wapenda keki.
Mama yake na baba.
Wapenda soda na wapenda keki, kwa sababu ni makeki ni mabaya kwenye mwili wako, eh? Sasa mkurugenzi wa hospitali, kwanza nikisema Janabi unasema on the beat, au sio?
Yes.
Janabi.
On the bed.
Ehe. Mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema endapo umeona soda, juisi au keki na nafsi yako ikatamani, inabidi ujipe kwanza nusu saa kwanza.
Ai jamani. Ya kutafakari.
Utafakari. Yaani si wewe unatamani sivyo hivi hapa hivi.
Yaani hivi hapa.
Jipe nusu saa unatafakari. Je, yani unaona kabisa kama yani bwana unapita huko kama unazuga hivi. Umeshanifahamu vizuri. Unaona kijikeki kinatoa vimaji kwenye freezer.
Mama yangu wewe, keki unafanya masiala, kijisoda, kijijuisi cha baridi au kimegandaganda
Unaona unapita huku unaenda huko unaona kijisoda kinatoa jasho au juisi ya baridi ndio kwenye kiglasi imewekwa hapa. Sasa Dr. Janabi anakupa ushauri kwanza, jipe kwanza nusu saa, fanya kama unazuga hivi.
kama hujakiona.
Yani kama hujakiona hivi unazuga. Unazuga, unazuga. Umeelewa vizuri eh? Unazuga, kaa pembeni na nini, unajipa muda kama nusu saa hivi. Umeshanifahamu vizuri eh? Lakini wakati muda huo unaendelea kuzuga hapo, tafuta tunda lolote ule, kama ni ndizi, tafuta ndizi, lakini tunda ambalo linafaa sana apple.
Ah, epo eh.
Apple.
Kuna jekundu na kijani.
Sasa chukua lolote lakini ndo unazuga hapo.
Unazugia, lakini viko mbele yako vile vingine.
Ili ndo viko mbele yako. Kwa hiyo hapo ndo unazugia apple, unajisaulisha sasa hapo. Ndo Dr. Janabi katoa ushauri, tafuta apple au ndizi. Lakini nzuri sana apple. Unangatangata pale kwa sababu sina sukari. Sasa hiyo ndani ya nusu saa mwenyewe anakuambia kwamba apple lile kwa sababu ina sukari sukari, kwa hiyo itakufanya ukinai sukari ambayo umefanya nini? Umeiona.
Keki.
Na mnukuu, ukishasema nitakunywa baada ya nusu saa, si unaiona pale, unajipa moyo, nitakunywa baada ya nusu saa. Wakati unazuga sasa, ndo hapa nasema nusu saa hapo, kama kuna apple, ndizi au papai, wewe kula. Kinachotakiwa sukari inapanda kidogo, utakula apple, hivyo itakupunguzia ile hamu ya kufata keki. Umeelewa vizuri? Amesema kama bado unakuwa na hamu, unaongeza tufaa la pili.
Nini la pili?
Nini apple la pili, inaruhusiwa.
Epo la pili.
Ukiona tena hamu bado haijakata, unaendelea kuitamani ile keki pamoja na vioda, unaongeza la tatu, unaongeza apple.
Epo hilo.
Kwa hiyo kazi yako inakuwa ukiona bado haijakata tena, ongeza la nne,
Kumbe epo matatu unaweza ukala. Lakini vile vitu usiguse.
usiguse. Yaani mpaka hamu ile ya sukari fanya nini? Ikate. Manake pale si sukari inakuwa inakuja mdomoni, matemate yale. Kwa hiyo ukiwa unakula apple, sukari yako sasa mpaka matamanio yako yafanye nini? Yakate. Kwa hiyo unaongeza. Haya. Ndio tunasubiria ufafanuzi wake mwingine Profesa Janabi awaambie au atuambie pia. Ukiwa na kiu hiyo nusu saa unajipa kwa kutumia nini?
Nini? Kiu ya nini sasa? Ya mambo yetu yale.
Ya mambo yetu.
Ah, tuongeni ukweli jamani.
Mungu anakuona, tusaidiane.
Tusaidie, Mungu anatuona.
Yote hapa mambo ya kusaidiana, mambo ya afya ya mambo yetu.
Tukiwa tuna kiu ya yale brown bottles.
Manake kwenye juisi, soda pamoja na keki tunakula maepo, mkombozi kapatikana.
Tushapata mkombozi epo. Yale mambo yetu ndo tumeviona vinavuja jasho.
Kwenye vyombo tumeviona Ile nusu saa tunazuga na nini ili tusahau.